Kwa kiasi fulani ambacho nawafahamu wanawake na kushaurini ndugu zangu wanaume, tujitahidini kusimamia majukumu yetu bila kujali kipato wanachokipata wake zetu. Kawaida ya mwanamke ikiwa anasimamia majukumu yeye nyumbani, yaani kukiliwa nyumbani, basi aliyetoa pesa ya kula ni mwanamke. Sikukuu na nguo za shule siku za kawaida, anayenunua mavazi ya watoto ni mwanamke. Anayetoa hela ya shule na mambo mengine ya gharama pale nyumbani ni mwanamke. Tahadhari mwanaume, kuna mambo matatu yatakukumba. Kitu cha kwanza, heshima nyumbani haitakuwepo kwa sababu yeye kasimama mpaka nafasi yako wewe. Kitu cha pili, mapenzi kwa mke kukufanyia wewe yale mambo ambayo ni mapenzi mke kumfanyia mumewe, kwako wewe utayakosa kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wakati mtu aweza kakaa tu halafu mke akachukua kiwembe akamkata mumewe kucha, lakini mkeo wewe itakuwa labda wewe ndio mkate. Sio kosa, lakini yale mambo ya design hiyo na mengine yanayofanana na hayo itakuwa mke hana muda wa kumfanyia mumewe. Lakini kitu cha tatu, wivu, ambao mume kwake yeye ni sunna kuwa na wivu, ni lazima kwanza, sio tu sunna, ni lazima. Mtu ambaye hana wivu haendi peponi. Sasa utakuwaje na wivu wa kumkemea mke kachelewa kurudi au alikuwa wapi? Wakati ukimsemesha juu ya ulikuwa wapi au umechelewa wapi, atakwambia nilikuwa na mishemishe za kazi, ningetulia hapa ndani, watoto watakula nini? Watoto wangekula nini na wangevaa nini? Kwa hiyo utakosa mapenzi, utakosa kuheshimiwa, lakini pia utakosa nguvu ya kusimamia wivu wako kwa sababu ya kukimbia majukumu yako kwa kisa eti mke ana miradi, ana mipango ambayo inaweza kuendesha familia. Wewe utakuwa unashinda maskani, unazurura, unatembea, unarudi nyumbani kwa sababu mke ana maduka, mke ana nyumba, mnachukua kodi. Elewa vitu hivyo vitatu, 70% hadi 80% vitakupotea.